Hello guys, this is CJ Music Caleb Julius and welcome back for another video tutorial. Yes, tuko leo ufunguo wa F sharp. The major scale of F sharp hii ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kurudi namba 1, okay? So leo ninaenda kushare na wewe ideas kutokea kwenye clip ambayo nilifanya from my Instagram page Calebjulius_. You can follow me for more videos, hizo short clips. So clip ambayo naenda kushare na wewe ni ya wimbo huu wa Kumtegemea Mwokozi. Kwa Kiingereza unaitwa It's So Sweet to Trust in Jesus. So the clip ilikuwa inakwenda hivi. Okay, so from that clip tuna ideas nyingi ambazo natamani kushare na wewe. So kutokea kwenye intro tulikuwa na, so hii ni kama intro. Sawa. Then narudia tena. Then sawa. Sawa, so kutoka F sharp nimeenda ufunguo wa F. So tutaona hiyo transition. So intro nimeanzia 6 na hiyo melody. Sawa, 6 ya F sharp kwenda 1. 1 yangu ni dominant. Sawa, so kwenda 2 dominant na yenye 7th. So zingatia melody, afu nafanya hii melody kwenda 1 over 5 C sharp huku na F sharp, alafu nafanya kwenye hiyo 5, sawa, kwenda 4 ambayo ni B, alafu nafanya 5. So hii ni kama ya kufungia F sharp kwenda G, alafu kuna kuwa na okay dominant 7th ya C sharp. So again the intro, then naanza wimbo Kutegemea Mwokozi. Sawa, so hiyo melody ni 1 7 6. So 1 nafanya octaves, so kwenye 6, so nafanya 1 7 left hand, then 6, so then 3, Fanya 4 kwenda 3. Unaweza kufanya hivyo au sawa. So hii 3 unaweza ukadekia. Okay, then kwa nguta. So kwa 4 major 7th. So kwenda 3. So grace note kwenda 6. So okay, so inakuwa kwenda 2 kwenda 5. So inakuwa 2, hizo zote ziko kwenye 2. So kwenda 5. So then naanza narudia the same thing ya 176, but this time nafanyia kwenye hii octave na hiyo rhythm na hiyo melody. Alafu 3, sorry, 3 kwenda 4. So nikishatoka 3 4 3 naidakia na hii chord, alafu narudia kama intro. Sawa. So kipande cha kwanza intro, then sawa, then mara ya pili nikianza tena naanza na hii, so right hand, melody ni ile ile, so left hand natembea vile vile 1 7 6, so then 3 4 4. Last time tulirudi 3, si ndio? So then nafanya hiyo arpeggio ni 4 major 7th, but nafanya hii arpeggio ya E flat minor over B. Then narudia hapo hapo 4 3 6 kwenda 2. Tushaiona hii. Na this time around nafanya kwenye 5, ni melody tu. Okay, sasa na kutokea hapo mara ya pili 4, then 4 3 6 2 kwenda 5, then na hit sasa kwenda F sasa. So naenda 4 ya F sharp then 3. Sawa. So hapa naanza kutafuta a way around ya kwenda F major. So nafanya, sorry. So ukiangalia hii ni kama nimefanya B flat major 7th kwenye left hand without the third. So nakuwa tayari niko kwenye 4 ya F. Okay, so hiyo ni 4 ya F sharp, then hiyo ni F 4 yake, then naenda 3. So Hii ni 3 ya F. Nakumbuka hii? Tulijifunza hicho kitu, si ndio? Kwa hiyo hii ni 3. So alafu 2 ya F kurudi 1. So kwenye 1. So alafu nafanya 7 3 6 ya kwenye F. So 7 3 kwenda 6. So inakuwa kwa haraka. Okay, so hiyo ni it's a jazzy 7 3 6. 7 left hand, angalia hiyo stretch nafanya, then sawa, hiyo ni line. Sawa sawa. Nikifanya taratibu 7, so hii 3 inaingia kwenye, so kwenda 6. Okay, so 7 kwenda 6. So it's a very nice 7 3 6, lakini iko very jazzy. So from kwenda 6. Okay, so baada ya hiyo 7 3 6, sawa. So nishamaliza pale kuparara, nafanya hii kwenda 2, sawa. So again 2, so then 1 over 5 kwenda 4, sawa. So from alafu namalizia na okay, the same idea kwenye key ya F sasa. Okay, so hizo ni ideas ambazo nilikuwa nazifanya kwenye huo wimbo, but we can learn some stuffs. Kwa mfano hiyo can be using that as a start ama a turnaround kwenye wimbo. So let's say we worship you alone, you are worthy to be praised. Umeona? Umeona hiyo idea on the 5 kwenye F, au ile idea ya 7 3 kwenda 6. Sawa, unaweza ukaitumia we give you all the glory, we worship you our Lord, you are to be praised.
Sawa. For you are worthy to be praised. Sawa, so hizo ni idea mbili ambazo nimekupa out of that song ambayo, yeah, you can be using those. God bless you and I'll see you guys kwenye sessions zinazokuja. I hope kuna vitu umejifunza. Usiache kusubscribe this account. So tutaendelea kujifunza mambo mengi zaidi. Okay, that's a very nice. Hiyo speed na nini vinakuja tu as you practice. God bless you and I'll see you guys kwenye session inayokuja.